Nitaweka wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura yangu? Mwambino, ndege inakuja wiki ijayo. Ndege yake inakuja wiki ijayo. Nitaweka wapi sura zangu? Sura yangu nitaweka wapi ndugu yangu? Katoka kusaini juzi, katoka kusaini Dodoma juzi, katoka kusaini. Helikopta inaingia. Nitaweka wapi sura yangu? Jamani. Nani nitaweka wapi sura zangu? Sura nitaweka wapi? Mpumbavu kanunua ndege, helikopta inaingia. Wewe unabisha nini? Mimi ndo nakwambia helikopta inatoka South Africa, acha ubishi. Na juzi Dodoma kaenda kusaini kibali cha kuingia helikopta, ndio inaingia wiki ijayo hapa. Ndio maana amesema mziki usubiri.
Sasa ngoja kwanza.
Hiyo helikopta itakuwa inapaki kule. Ndio maana unaona juzi kaposti kasemaje, swala la mziki lisubiri. Kwa nini hiyo swala la mziki lisubiri? Na kishindo kinakuja, sio utangazaji. Ni helikopta inakuja wiki ijayo inaingia. Tutaweka wapi sura zetu ndugu yangu?
Sasa wewe
Ameshalipia yani pale mwanzo akataka ikae huku Masaki pale. Baadaye akaambiwa Masaki gharama kubwa, ndio akaenda wizarani, wamemruhusu anapaki airport pale, zinapaki pale. Sasa ndio inaingia wiki ijayo. Tutaweka wapi sura zetu?
jishushe, jishushe.
Hasiwezi kujishusha. Hii nijishushe huyu mpumbavu nini? Hiyo hapo naondoka na helicopter used. Na naondoka na tambaa na helicopter used, sio mpya. Na ni kweli sio mpya. Inakuja lakini sio mpya. Imepata vibali lakini sio mpya. Hapa used ndio naondoka nayo. Helicopter used. Ndio umenunua helicopter Mwambino, lakini used.
Au sio yake?
Ni mtumba helicopter mtumba. Tunataka helicopter mpya, ulisema unanunua mpya. Ile mtumba inaingia wiki ijayo, ni mtumba, usiwadanganye watu umepiga rangi.
Au sio yake?
Nitaweka ya kwake. No, hii ya kwake. Sababu hata vibali vya kupaki pale vimekuja vya kwake, tutaweka wapi sura zetu? Sura yangu nitaweka wapi mie?
Hatari, hatari, hatari.
Helikopta ndugu zanguni inaingia, ndio kishindo anacho.
Yes, bwana, kama ambavyo umeweza kusikia, hiyo ni sauti ya Mwijaku, msemaji wa Easter, wanamuita balozi wa Easter. Bwana, tetesi hizo zilikuwepo toka muda mrefu kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz kumiliki ndege yake binafsi ambayo itaweza kumsogezea sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya kazi na kurahisisha kazi ambazo anazifanya, kazi za muziki. Na hiki kiliweza kuongelewa muda mrefu kidogo na mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba hivi karibuni nitaweza kumiliki ndege yangu binafsi ili iweze kunisaidia mambo mbalimbali ya kimuziki, kama ambavyo Platnumz alivyoweza kuwasanua au mashabiki wake kwamba mnanifanyia kazi kubwa mno kunisapoti. Mimi ni kijana wenu, mimi ni msanii wenu, nawakilisha nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kiujumla, lakini hivi karibuni nitaweza kumiliki ndege yangu binafsi ambayo itakuwa ikinifanya mimi niweze kufika kwenye show kwa wakati. Kama ambavyo ameweza kusikia sauti ya Mwijaku ni kwamba ameweza kusikia taarifa ambazo zipo kwenye familia na vyanzo ambavyo ni vya kuaminika kabisa, huenda Mwijaku ameweza kuvipata kuhusiana na Diamond Platnumz, ndege yake helikopta ambayo itaweza kufika hivi karibuni, kwamba tayari amesha saini vibali vyote vya kutua kwa ndege hiyo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kwa sasa amekuwa ni msanii mkubwa sana Tanzania kama ambavyo watu wengi wanaweza kumuona, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya show sehemu yoyote ile. Ukimwona mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa anafanya show, basi uweze ufahamu kwamba lazima wawepo watu wa kutosha, lazima ziweze kuwepo shangwe za kutosha kama ambavyo unavyoona kwenye picha hii. Hii ilikuwa ni sehemu ambapo aliweza kufanya show kali Jangwani siku ya kilele cha wananchi wa Young African, ambapo waliweza kuhitimisha msimu 2022 2023 pale makao makuu ya Jangwani na kumkabidhi mwanamuziki Diamond Platnumz t-shirt ya Yanga baada tu ya kujiunga rasmi. Kama ambavyo naona hili nyomi, hivi ndivyo ambavyo mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kuperform. Lakini kikubwa ni kwamba tutaweza kuachana na hii show ambayo aliweza kuipiga na watu wengi waliweza kujaa kinoma noma, kama unavyoona maelfu ya watu waliweza kumshangilia mwanamuziki Diamond Platnumz wakimuita jina la Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, Simba, Simba baba lao Dangote. Hayote ni majina ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini kilichotuleta kwa sasa ni kwamba tayari mwanamuziki Diamond Platnumz atapokea ndege yake hivi karibuni, ndege ambayo itakuwa na machata kibao ya Diamond Platnumz Wasafi WCB chama la wana.
Watu wengi wamempongeza sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kazi aliyoifanya, kwa kazi anayoendelea kuifanya. Wanasema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anajituma sana, ni msanii ambaye anafanya kazi kubwa na ni msanii ambaye hachoki akiwa stejini. Kama ambavyo naona hapa, Diamond Platnumz aliweza kusimama masaa mawili akiwaimbisha wana Yanga, masaa mawili akiimba na wana Jangwani. Hii ndio iliweza kuwapelekea washabiki wa Young African kufurahia ujio wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kwa sasa bwana, unaambiwa anamiliki helicopter. Bwana, mimi nampa hongera sana kwake, lakini pia ametuheshimisha Watanzania, amewaheshimisha mashabiki wa WCB Wasafi na amewaheshimisha wale wote wanaopenda mziki wa Bongo Flava. Na kukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Subscribe ni kitu cha muhimu sana kwako, lakini pia utakuwa unapata matukio na vitu vingi ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii kama hivi hapa ambavyo tayari tumesha kupata kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz kununua ndege helicopter ambayo itaweza kutua hivi karibuni. Tayari amesha saini sehemu ya kulala hiyo helicopter italindwa na mamlaka ya anga Tanzania kama ambavyo ndege za Kitanzania zinavyolindwa. Unaambiwa helicopter hiyo ya mwanamuziki Diamond Platnumz tayari wameshampa sehemu ya kuilaza, na hivyo hivyo ambavyo unaweza kumuona Diamond Platnumz akifanya kazi, basi kazi zake zitaweza kufanywa kwa urahisi zaidi. Na alishawaambia mashabiki kwamba swala la muziki kwa sasa litulie kwanza, kuna baadhi ya vitu na vikamilisha. Aliweza kufanya mambo makubwa kwenye redio yake ya Wasafi, lakini pia akaweza kufanya vitu vingi sana kuhusiana na muziki wake na kutambulisha wasanii kadhaa kadhaa. Lakini pia kwa sasa unaambiwa Diamond Platnumz ameileta ndege yake mpya ambayo ataweza kuitambulisha hivi karibuni. Ni ndege ya helicopter ambayo itakuwa ikimsaidia kufanya kazi zake kwa wakati. Ni usafiri wa haraka zaidi tofauti na gari, kama ambavyo mara nyingi ikiwa anatumia kwenda mkoa, kwenda mkoa na mkoa. Lakini kama unavyoona mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sasa unaambiwa atakuwa akisafiri kutoka Tanzania kwenda nchi jirani kwa kutumia usafiri wake wa helicopter. Hilo ni jambo zuri, hilo ni jambo linalopendeza sana, na hilo ni jambo ambalo Watanzania watalipokea kwa mikono miwili baada tu ya kumwona msanii wao Diamond Platnumz akiwa anamiliki ndege yake binafsi, ndege ambayo itakuwa na chapa ya WCB Wasafi, ndege ambayo itakuwa na chapa ya WCB na Diamond Platnumz, na ndege ambayo itakuwa na sura ya mwanamuziki Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava. Kama ambavyo namuona, hivi ndivyo ambavyo naona kwamba Diamond Platnumz ndiye atakayeweza kumiliki ndege yake binafsi. Huyu ni msanii wa Tanzania, huyu ni msanii kutoka kiwanda cha Bongo Flava Tanzania, wanamuita Diamond Platnumz, Simba Dangote, lakini kwa sasa amebadilisha jina hilo la Simba baada ya kujitoa kwenye klabu ya Simba. Sijui watamuita nani, atajiita Yanga au atajiita jina gani? Lakini kama ambavyo naona mashabiki wanafurahia kwa ujio wake, wanafurahia wakiendelea kupata burudani kutoka kwake, ndivyo hivyo ambavyo ataweza kumpokea kwa ndege kwa bashasha kubwa, na uwepo wake unafurahisha sana. Unaambiwa Diamond Platnumz kwa sasa amekuwa ni msanii tishio sana Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kiujumla, baada tu ya kuendeleza mwendelezo wake wa kazi. Kama ambavyo ameweza kununua ndege yake, basi unaambiwa hii itakuwa ni kazi baada ya kazi, kazi tu kazi, kazi baada ya kazi. Atakuwa anafanya kazi za kutosha, na hivi ndivyo itaweza kumuongezea credit na umaarufu zaidi mwanamuziki Diamond Platnumz baada tu ya ndege yake kutua Bongo, baada tu ya ndege yake ambayo ameweza kuinunua helicopter ya kibabe kabisa ikiwa na chata ya WCB Wasafi, Diamond Platnumz Simba. Unaambiwa jina lake hilo litaweza kukaa ubavuni mwa ndege hiyo ambayo itamilikiwa rasmi na mtoto wa Tandale, mtoto wa Mama Dangote, mtoto wa Tandale, mtoto wa Kitanzania, na atakuwa ni kijana maridadi kabisa, ni msanii wa kwanza kumiliki ndege hiyo ya helicopter. Bwana, Kama ambavyo umeweza kushuhudia watu wengi wakimpongeza sana mwanamuziki Diamond Platnumz, kama ambavyo unaweza kusikia kwamba Mwijaku naye anasema kwamba ataficha wapi sura yake. Ni kwamba Mwijaku alikuwa akimkosoa sana mwanamuziki Diamond Platnumz, na huenda ikawa ni chachu ya mwanamuziki Diamond Platnumz kununua ndege, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanamsema vibaya, lakini pia kuna baadhi ya watu wanamsema maneno ambayo yanatisha, na pia si kutisha tu, kuna baadhi ya watu pia wanamsema maneno ambayo.